Cha viongozi wenyewe naona kila kitu, mimi sioni sababu yoyote, lakini wanachama hawana stamala. Walipoona kwamba tushafungwa 2-1 wakawa naimba hawamtaki Matola, hawamtaki Matola. Umeona bwana, lakini mimi sijaona tatizo lake ni kitu gani Matola.
Lakini kama hali ya kuteatea imeanza mapema hivi kwa Simba.
Ndio mwanzo mechi ya tatu jamani katika ligi. Umeona bwana, ndio mwanzo mechi ya tatu katika ligi. Umeona sasa mnakuwa mna wasiwasi gani? Ligi ndio mwanzo, ndio imeanza na mechi ya tatu na ndio mpira. Umeona bwana, tuangalie matokeo ya baadaye. Tunakwenda kwanza kwenye mashindano ya kombe la Afrika Malawi. Tukitoka Malawi tunarudi tena hapa, tunaanza na ligi yetu, tuangalie. Umeona bwana, huu mpira bwana, huwezi kwamba kusema kwamba kila siku utashinda, kila siku utashinda, haiwezekani. Iko siku utadraw, kuna siku utafungwa vile vile. Ukubali matokeo. Mchacho baba lao, Simba baba lao.
Unaitwa nani?
Naitwa Feti.
Feti, mbona una uso wa hasira hivi?
Mimi na hasira kwa sababu moja. Matola akatukosea sana.
Kwani Matola ndo kacheza uwanjani?
Hajacheza, lakini yeye ndo alikuwa amepanga kikosi. Kwa sababu kocha mkuu sisi hatuna. Yeye ndo kapanga kikosi na alishaona panapovuja wapi. Israel Mwenda tayari alikuwa ni njia ya KMC kupita. Why hakufanya sabu? Why hakufanya lolote?
Sasa amefanya zile sabu ambazo wachezaji wengine wameingia.
Israel Mwenda kacheza dakika ngapi?
Dakika 90.
Sasa nani aliyosababisha magoli? Mwenda. It's too much. Viongozi watuonee huruma. Sisi mashabiki ndo tunaoumia. Wao wamekaa pale juu hawaumii, sisi tunaumia.
Ndio kwanza mmecheza mechi tatu tu na leo mmetoa sare mechi moja. Kwa nini mmeshaanza kelele fujo hizo hamtaki Matola?
Kwa sababu si timu yetu sio asili leo eti kutetemeka. Sio leo sisi kutoka na KMC draw. Tena ndio wenyewe tunaitafuta. Haijawahi tokea, sio Simba ile ambayo sisi tunaijua. Wakae chini viongozi watafakari wapi panavuja.
Lakini jana taarifa ya kocha Zoran Maki kuvunjiwa mkataba wake, mlionekana mashabiki wa Simba kufurahia. Lakini leo tena mumtaki Matola.
Matola hatujaanza kumkataa leo. Siku nyingi. Makocha wote wakija yeye anabaki. Sasa safari viongozi wakae watafakari na yeye atoke, watuletee mwingine.
Lakini Matola ndo aliwavusha njia ya ahadi msimu uliopita mechi za mwisho.
Kitu kimoja, Matola sio kocha.
Hamkumbuki hata kwa jema moja.
Matola sio kocha mkuu. Yeye ni assistant kocha. Sawa? Sisi tunataka kocha kwanza, makocha wanaotuletea basi ikiwezekana waseme tuchange, sisi mashabiki tutachanga, tutuletewe kitu ambacho ni bora. Sisi sio leo hiyo kufika hivi. Alafu tunasema eti tutafika club bingwa kwa design hii mle ndani.
Shukrani sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.